Kwa kimombo wanasema so many things can happen in just a single day, au sio? Mambo mengi sana yanaweza katokea katika siku moja tu. Na Ijumaa hii kiukweli katika ulimwengu wa Harmonize mengi sana yametokea. Kwanza kabisa ni kwamba rasmi amemweka wazi mpenzi wake wa sasa ambaye ni Kajala kwa picha kadhaa na video kadhaa kupitia Insta story, lakini pia kupitia katika posti za kawaida, ambapo picha aliyoiweka iliyoweka wazi yote ni ile ambayo inamuonesha akiwa pamoja na Kajala maeneo ya airport, na Kajala kambeba mtoto wake Harmonize Zuu. Na vile vile kingine kikubwa ambacho kimetokea ni Chantel ambaye ni mama yake Zuu, baby mama wa Harmonize, kufunguka kuonesha kuchukizwa na namna ambavyo Harmonize anamtreat mwanae, na ni kama vile amenyang'anywa haki yake ya kukaa na mwanae. Hakuna maelewano mazuri kati ya wawili hawa, na ameomba msaada wa kisheria kutoka kwa watu mbalimbali ambao wanaweza kumsaidia ili aweze kuweka utaratibu mzuri ambapo atamchukua mwanae na co-parenting iwe ya kueleweka zaidi. Hiyo story tumeweka hapa, na kama unataka kujua nini ambacho kimeendelea na kuwekea katika description ya video hii. Sasa tuanze na pale ambapo Chantel ameishia. Wengi sana by the way wamemtupia lawama wakisema kwamba iweje leo hii ambapo umemwona Kajala akiwa amembeba mtoto wako ndio uanze kuongea yote hayo. Kwa nini mwanzoni ulionyesha tu furaha? Na unakumbuka juzi pale alikuwa anajibu maswali, alikuwa very comfortable akimuuliza vipi, umeachana ama uko pamoja na mzazi mwenzako, akasema hapana. Je, una mahusiano mengine? Ndio. Alikuwa anajibu comfortably kabisa. Lakini Ijumaa hii baada ya Harmonize kuonekana na Kajala rasmi, ndio amekuja kufunguka haya na kusema mambo ambayo tulikuwa tufahamu, kama vile kwamba mtoto alikuwa anaumwa, kuna dawa ambazo alipewa lakini karejeshwa, dawa ziko vile vile hakuzitumia. Na sasa hivi mtoto yupo pamoja na babake Zanzibar, ambapo hayuko na babake peke yake bali yupo na mama mlezi sasa hivi tuseme, ambaye ni Kajala, lakini pia yupo na dadaye mtoto wa Kajala ambaye ni Paula, na Paula ameonekana akienjoy na mtoto huyo. Sasa kilichoendelea ni kwamba ameifuta hiyo post ya kwenye Instagram, bali zile za Insta story ameziacha, lakini ameshare updates ya kile ambacho kimefikiwa so far. Ameandika kusema, nimepata msaada wa kisheria, asante Mungu, japo post yangu ilionekana mjinga, lakini imenisaidia mno, na kuweka emoji tatu za kushukuru kwamba kile ambacho alikuwa anakitafuta amedhamiria kukishare kupata msaada, basi amepata. Sasa hatujui ni kitu gani ambacho kimetokea behind the scene ama katika DM huko, pengine kuna wanasheria ama kuna watu ambao wamemfuata na kumwambia watamsaidia. Unakumbuka katika ile post yake alisema kwamba amejaribu jitihada mbalimbali kurekebisha hili, lakini inaonekana kama vile watu labda ambao amewafuata ama ametaka wamsaidie ama mamlaka zimeshindwa ama zinaonesha kumwogopa Harmonize. So ndo maana akasema kwamba kwa sababu kila njia ambayo amejaribu kuitumia imeshindikana, ikiwemo kuwasiliana privately, basi ameamua kumlipua mtandaoni, na ni njia ambayo anasema hakuwa amepanga kuifanya. Lakini sasa hivi ndio hivyo, amesema tayari amekwisha pata msaada huo ama ameahidiwa kupata huo msaada, na kama ambavyo amesema hiyo post imemsaidia mno, japo alionekana mjinga. Sasa sijui hiyo promise ambayo amepewa ama msaada ambao ameahidiwa kupewa utakuwa ni wa aina gani, tutaona labda matokeo hapo baadaye. Lakini katika kile ambacho kimeonekana kwamba Harmonize amemjibu Chantel kwa hiki ambacho amekisema, aliposti video kadhaa ambazo zinamuonesha akiwa na mwanae, and Zuu anaonekana yuko happy kabisa, tofauti kabisa na picha zingine za huko nyuma ambapo watu walikuwa wanasema kwa nini Zuu muda wote amenuna, lakini hizo video unaziona kabisa mtoto yuko happy, na ile video ambayo Paula anamrusha juu, Zuu anaonekana yuko happy kabisa, and ni mtoto mdogo, hawezi elewa kama kuna baya ama kuna zuri, as long as yuko na babake and she's having a good time, ndio hivyo unamuona alivyo. Kwa upande wa Harmonize, yeye leo sasa ameamua kuweka wazi kila kitu kwa sababu hakuna siri tena. Baada ya kuweka ile picha kwanza kabisa asubuhi, usiku Huu wa Ijumaa ameweka picha ambayo mkusanyiko wa picha kadhaa, picha kama 7 ambazo zinamuonesha akiwa na Kajala sasa hivi. Sasa mambo hadharani, na Kajala anaonekana kufurahi kwa kweli, kwa sababu inaonekana she's in love na Konde kama kamspoil sana, kwa sababu zile Insta story ambazo ukiziona kwa Kajala na kwa Harmonize unaona kuna maua yale kwenye mchanga, mishumaa, taa fulani hivi, romantic scenes na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inaonekana kabisa Konde Boy amedhamiria kumspoil Kajala. Na katika hizi picha ambazo zinamuonesha amemshikilia, picha ya kwanza inamuonesha amemshika mkono ile kimahaba kabisa akimwangalia, na Kajala kavaa kofia yake hiyo kama zile kofia wanazovaa beach, na miwani yake. Na katika hii post ameandika welcome to the United States of Konde Gang, Konde Biden. Naona sasa hivi anajiita Konde Biden and Frida Kamala. Naona kakosea pia hata jina la bibie hapa. Anamaanisha Frida Kajala. Loyalty promise to be there for you. Kwa hiyo anaahidi kwamba atakuwepo pale kwa ajili yake. So kuna hizi picha ni nyingi. Kajala yuko comfortable sasa hivi na amecomment pia hapa kwenye hii post kwa kuweka tu emoji ya kushukuru pamoja na emoji 4 za love. Kwa hiyo ana appreciate ama the love is mutual, au sio? Anachofeel Harmonize naye ndio anachokifeel, na unaona kuna picha nyingine anatabasamu na mikono haiachani hapa. The love is inaonekana is real, eh? Na ndo hivyo amempromise kwamba atakuwa pale kwa ajili yake. Ndani ya saa moja hii post imepata comments nyingi sana, comments zaidi ya 4200 na likes 64,800. Kwa hiyo tayari ni penzi ambalo limeanza kufanya vizuri sasa hivi. Naona watu mbalimbali ikiwemo Alice Kela ameandika hakuna rangi nitaacha ona mie leo, nisamee mimi ndugu yenu wa dhati, nimeshakoma na ninatubu. Hashtag Frida Kamala, hashtag Konde Biden. Unaona, akaandika vile vile michapio ambayo ameifanya, ameandika Harmonize, kwa sababu hata kwenye Biden ameandika Biden badala ya bye. Auntie Ezekiel naona pia amecomment hapa akasema hello na kuweka emoji ya kidole hivi pamoja na love. Kwa hiyo watu wengi wamecomment hapa, ni ishara kwamba hili ni penzi ambalo litatrend kwa muda mrefu. And ndio stories za bongo hivi, penzi linapokuwa jipya basi stories tunaziita hizi ni developing stories, stories zinakuwa zinaendelea, kuna kitu kipya kinaongezeka na vitu kama hivyo. So kwa sababu sisi ndo sehemu yake, inabidi watu wazoee, kwa sababu hii story itafanyika kwa kipindi kirefu kidogo kutokana tu na kile ambacho kinaendelea so far. Penzi jipya, na ndo leo tu hii amemweka rasmi. Kwa hiyo kuna mengi zaidi yanayokuja, kama ambavyo mapenzi ya mastaa wengine huwa yanakuwepo na kunakuwa kuna stories zinazoendelea mara kwa mara. So ndo hivyo, una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.